Ya habari. Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limeiomba Kamati ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kuiongezea muda hadi Januari mwakani ili kuweza kuwasilisha maoni na mapendekezo ya muswada wa sheria ya huduma za habari wa mwaka 2016. Tupate taarifa zaidi.
Miongoni mwa sababu zilizotolewa na Jukwaa la Wahariri Tanzania kuomba muda zaidi ni kupata maoni ya wadau wengine wa habari, hususan Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, pamoja na kuwa na mjadala mpana na wanataaluma wa habari na wadau wengine kutoa maoni yao. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, watendaji wakuu wa Jukwaa la Wahariri wamebainisha kuwa iwapo muswada huo utapitishwa na kuwa sheria, hawatakuwa sehemu ya wadau walioshiriki kuandaa sheria hiyo ya huduma za habari ya mwaka 2016.
Ile sheria ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya shughuli za uandishi wa habari wakati huo na mazingira ya kuruhusu watu binafsi kuwa na vyombo vya habari ilikuwa kidogo inakinzana. Kwa hiyo kilio cha waandishi wa habari ni kwamba ile sheria ya magazeti ya mwaka 76 ilikuwa imepitwa na wakati, ina mambo ambayo hayatusaidii kufanya kazi yetu ya uandishi wa habari sasa.
Tulipokwenda mbele ya kamati, hata sisi wadau wa habari ambao kuna UTPC, kuna MCT, kuna nani, kuna mambo tulikuwa tunakubaliana kimsingi kwamba yanakwenda namna gani. Lazima ndani ya nyumba yetu tuwe sawa. Tunapokwenda mbele ya kamati tunakuwa na mambo ya msingi ambayo tunakubaliana. Lakini hata kama tungekuwa tunakubaliana kutokubaliana, ingependeza. Kuna makosa mengine yanatajwa mle, ukiulizwa unaambiwa kuna usalama wa taifa na nini na nini. Lakini kuna sheria ya usalama wa taifa.
Akielezea baadhi ya vipengele ambavyo vimeelezewa kuwa na mapungufu na hivyo wadau kutaka mjadala mpana zaidi ili kuvifanyia marekebisho, makamu mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri ambaye pia ni mwanasheria na mmiliki wa chombo cha habari Bwana Deodatus Balile anaeleza zaidi.
Ukienda kifungu cha 5 cha hii sheria kinampa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo mamlaka ya kutoa leseni kwa vyombo vya habari. Kwa mtu, mimi hapa ninaiangalia kwa jicho la kisheria, lakini kwa mtu anaiangalia kawaida anaweza kaona, kwani kuna tofauti gani kati ya kutoa leseni na anavyofanya sasa hivi kusajili?
Septemba 16 mwaka huu serikali iliwasilisha kwa mara ya kwanza muswada wa sheria ya huduma za habari wa mwaka 2016, na sasa muswada huo upo katika mchakato wa kupokea maoni kutoka kwa wadau kabla ya kusomwa kwa mara ya pili katika mkutano ujao wa bunge unaotarajiwa kuanza Novemba. Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.